Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oi, mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni wakati mwingine tena tukiwa katika channel yako namba moja kabisa mjini kwa sasa hivi, online TV, na kuna vitu vingi ambavyo leo tutadili navyo, na leo ikiwa tuko na brother ambaye ana vitu vingi sana ambavyo vya kutueleza kama Watanzania. Kumbuka ni bodyguard kabisa ambaye amefanya kazi na wasanii wengi sana Tanzania na makampuni mengi sana huwa anafanya kazi. Sasa kuna vitu vingi vingi ambavyo atafunguka vya kuhusu yeye na mpaka kufanya kazi na Konde Boy, Harmonize, lakini pia kuna vitu vingi vingine vingi atavifunguka. Kumbuka pia aliwahi kufanya kazi na Simba DiamondPlatnumz. Bro, inakuwaje?
Good, itakuwaje?
Poa kama kawaida.
Fresh kabisa.
Poa, unaweza labda ukajitambulisha kwa Watanzania wakujue bwana, leo tumekutana na nani?
Mimi naitwa Matias Sadiki, bodyguard security.
Yeah. Ni mtu ambaye sasa hivi unapata dili nyingi sana za kufanya kazi na watu wakubwa kabisa kama Konde Boy. Kazi ya bodyguard ilikuwa kwako, ulianza mwaka gani? Na mtu gani ambaye aliweza kukubrace mpaka ukaweza kuingia katika kazi ya bodyguard?
Ni muda sana nimeanza hizi kazi kwa sababu tulikuwa tunafanya akina Mwarabu fighter nini, yani ni kitambo, umeona? Kabla hata akina nani Simba wajaanza mziki, yani sisi tupo tunapiga hizo kazi. Kwa hiyo ni misha ambayo nimeanza kitambo. Kwa hiyo sione kiasi kwamba body namna gani imeshuka hivi ukazania labda ni underground katika hizi kazi. Hapana, ni muda sana ninamfanyia hizi kazi.
Yeah. Na huwa changamoto nyingi zinakuja unapofanya kazi na mtu kama Harmonize au DiamondPlatnumz. Changamoto kubwa sana inakuwa kwenu kwa upande upi?
Yeah. Yule jamaa ana watu wengi sana, ana mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa sana kuwatuliza wale mashabiki, kwa sababu muda mwingi wanataka wengine amguse kidogo, amshike hata mkono, anagusa hata nguo yake. Kwa hiyo unakuta ni shughuli sana kuwatuliza. Yeah, ni kitu kama hicho.
Ilishia kutokea siku labda uko kazini alafu kuna shabiki akaingilia kwenye kazi yako ka nani mtia kitasa?
Of course hiyo ipo, lakini hauruhusiwi kupiga. Kwa hiyo inabidi wewe ujue tu una maintain vipi yule mtu ukamtoa katika hayo mazingira, umeona? Kwa sababu mimi ni bodyguard, siruhusiwi kumpiga mtu. Ila kuna sehemu ambapo ikizidi, yani nimeona nimezidiwa, inabidi ndio nikupiga, lakini kuna sehemu nazo za kukugusa, sio kwamba nikupiga namna gani ovyo. Unaweza ukampiga, watu wanatembea na magonjwa bwana. Unaweza ukampiga kidogo ukashangaa mtu kalala mazima, umeona? Kwa ndio vitu kama hivyo.
Hivi inakuwaje mpaka watu wengi sana maarufu sasa hivi wanatafuta watu wa kukaa kuwalinda, ni kuwazuia mtu kama Simba, Harmonize, tunamuona kina Rayvanny, wanakuwa wanatafuta watu ambao wanakuwa wanakaa nyuma yao. Rahisi, kuna kitu gani ambacho kwao huwa wanatumia kama nyinyi?
Kwa sababu ile pale tayari ni brand kubwa, ni mtu mkubwa yule. Kwa lazima awe kidogo na ulinzi, kwa sababu ujue katika mazingira ya kimaisha, umeona, uweze kujua adui yako nani, umeona, na hasa ukisha kuwa mtu mkubwa kama hivyo, lazima uwe na ulinzi. Ya, kwa ndio vitu kama hivyo.
Ulishawahi kukaa siku moja ukajuta kazi ambayo unaifanya sasa hivi?
Hapana, sijawahi kujuta.
Yeah. Watu wanasema kuwa mnapiga vyuma sana kwa sababu mnakuwa watoto wanapenda zile nani zenu zile six pack, yako na six pack, yako na mwili umevimba, watoto wa kike mnakuwa mnawakamata sana. Hii una ukweli wote?
Of course wapo wanaopenda, afu wapo wengine hawapendi. Umeona? Kuna mwingine sometimes unakuwa naye na kabisa anakataa, anakuambia mimi sipendi ufanye mazoezi yako hayo, au sio? Fanya tu mazoezi mengine, piga ngumi tu nini, kimbiza upepo hivyo. Kwa ndo itikadi kama hizo. Kwa hiyo sio kila kwamba Shia anapenda nanili, anapenda labda body, hapana. Kuna wengine hawataki body kabisa.
Kwa hiyo huwa unakutana na msichana lakini anaogopa mwili wako hivyo ulivyo.
Yeah, of course, kwa sababu mimi nimewahi kuongea na mtu umeona, akaniambia mimi kiukweli naogopa bwana, ila ungepunguza kama unataka kuwa na mimi, yani punguza kidogo mwili wako, yani ndio utakuwa na mimi. Kwa hiyo itikadi kama hizo zipo.
Ushawahi kuingia na mtoto ndani kufika kuvua shati akakataa kabisa bwana, mimi leo kwa leo astaki bwana.
Hiyo haijawahi kutokea hiyo. Ila kiasi kwamba kulikuwa na mtoto mmoja hivi. Nimembisha vizuri nini. Siku moja sasa hakuwahi kuniona nimevaa nguo kidogo ambayo imeni tight au sio? Sasa siku moja nimeenda kwao, alikuwa anaishi Mlandizi huko, nimemfuata kule kwao namna gani. Sasa nilikuwa nimevaa prova moja kubwa hivi. Sasa baada ya kutoa akaniambia kumbe unafanya mazoezi wewe. Nikamwambia hamna, kwani vipi? Nilikuwa nafanyaga zamani. Akaambia hapana, mimi watu wa mazoezi tofauti yani. Umeona? Kwa hivyo
Aliona utamtembezea moto mmoja wa ajabu sana.
Ni fikra zake, lakini sio kwamba ndio hivyo namna gani, ila fikra zake na uoga wake wa kimacho.
Na pia ni watu ambao mnasadikia kuwa mara nyingi mnakuwa Mabodyguard wengi huwa wapo watu ambao wanasema kuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya wanasema wengine eti mabodyguard wengine wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuiba wake za watu. Ili mradi kutengeneza nani body, ili mradi wa mke wa mtu nini, kuteka wake za watu.
Hamna kitu kama hicho. Yaani kitu kama hicho hamna. Labda mke wa mtu akakupenda mwenyewe hivyo, lakini hamna kitu kama hicho. Na hakuna kitu ambacho nakiogopa mimi kama kutembea na mke wa mtu.
Yeah. Na mbona mnapokuwa kwenye kazi zenu tunaona mkiwa sasa na Harmonize au na msanii mwingine yoyote mnakuwa yani korofi sana, yani mnakuwa hamuangalii kitu chochote zaidi ya kuna nini, mnakuwa ni wakorofi sana. Kitu gani ambacho huwa mnafundishwa mnapokuwa kwenye mishe kama zile? Mnakuwa hamuelewi yani.
Kwa sababu ile ni kazi yako, na wakati kazi yako upo na customer wako, inabidi uwe care na customer wako. Ujue ni tofauti kumlinda mtu mmoja na kulinda watu wengi club. Umeona kuna utofauti kwa sababu club unakuwa ndio unaangalia huku na huku, lakini kuna utofauti kwa sababu mtu kaja kufanya starehe nini, kwa hiyo unakuta wengine vurugu wanafanya za kisimple, lakini yule upo na customer wako, au sio? Ni mtu mmoja. Kwa hiyo inabidi uwe care sana na yule mtu ambaye uko naye. Umeona? Kwa mfano kuna siku moja hivi mara kwanza kabisa Tekno katoka nyimbo yake ya Dulo ile. Sisi ndo watu wa kwanza kwenda kumpokea airport. Ndio kwa mara kwanza anatua Tanzania. Hiyo Diamond anapiga show kule kwao Nigeria, ilikuwa ni sherehe ya mwaka mpya hivi. Ni watu binafsi, hakuna media ambayo ilimchukua, ilikuwa ni watu binafsi wamemchukua. Ikanafanyikia King Solomon hiyo show yenyewe. Kwa ndo vitu kama hivi yani. Yaani yeye mwenyewe mpaka akapenda akasema da, kweli kumbe Tanzania kuna mabodyguard ambao mko vizuri namna hii. Yaani mnamkea sana mtu, yani mimi mwenyewe nimependa. Kwanza jinsi nimepokelewa nini. Hivyo kwa ndo maisha kama hayo, kwa sababu unajua ni kazi yangu, ndio professional yako, na wewe umeipenda kazi yako. Kama unaipenda kazi yako lazima ujali kazi yako. Kwa ndo vitu kama hivyo.
Yeah, nakumbuka kipindi kile DiamondPlatnumz anakuja na tuzo bodyguard. Wewe ndio mtu ambaye ulimbeba DiamondPlatnumz.
Yeah, ni kitambo sana kiasi kwamba hata sasa hivi kuna wengine hawezi yani hawezi kujua ni kwa ni mimi nipo au namna gani, umeona? Ni muda sana kwa mara kwanza ndo
Hivi ilikuwa mwaka gani ile?
Sikumbuki, ila ni muda sana kiasi kwamba Mondi ni muda sana.
Kama 2015.
Mondi ndo akachukua tuzo ya kwanza kabisa Afrimama hiyo. Ndo akapiga simu, bwana naombeni mje mnipokee airport hapo, umeona, kwa sababu najua mashabiki watakuwepo wengi. Na ni kweli kulikuwa na mashabiki wengi sana yani. Kiasi kwamba mpaka ikafikia yeye akasemaje, bwana mimi kwa jinsi ninavyoona hapa cha kufanya ni bebe nikae mabegani ili nini niongee na mashabiki, kwa sababu mashabiki walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo ikabidi akae mabegani hapo. Sasa mabegani huko amekaa, wengine wanataka kuvuta kiatu, umeona, kwa hiyo inabidi mimi nishikilie miguu ile kabisa yani, umeona. Wenzangu huko wengine wanahangaika kwa sukuma sukuma wala wasogee pembeni, lakini si unajua mashabiki bwana, wakipenda kitu wanapenda vibaya.
Ndio.
Wengine wanakufa kwa ajili ya, yani kwa ajili tu ya kitu ambacho anacho yani mwilini wake, yani akampenda mtu.
Na kipindi kile ulikuwa ukifanya kazi na DiamondPlatnumz, lakini sasa hivi wanakuona watu wanafanya kazi na Konde Boy. Ilikuwaje mpaka kutoka kwa Diamond na sasa hivi tunakuona uko na Harmonize?
Kufanya kazi kiasi kwamba mimi nafanya kazi kulingana na muda ambao tumepeana nayo kufanya kazi, umeona. Na kazi ujue nyingi inabidi ufanye kimkataba. Umeona? Kama unajielewa, lakini kuna wengine ujue ndio ni bouncers, lakini unakuta mtu hajielewi, umeona? Anafanya kazi tu namna gani. Sometimes kuna kitu kingine, sometimes unakuta mtu anahitaji kufanya kazi ndio ana watu wake, lakini anahitaji ile nguvu zaidi, umeona? Kwa hiyo unaweza ukapiga day work nini, umeona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, unaenda unapiga, umepiga kazi yako, umemaliza, umepewa chako, fresh. Tutaonana tena siku nyingine, kuna mission nyingine unahitajika, unapigiwa simu hivyo yani.
Yeah. Na siku ile ya uzinduzi wa albamu ya Harmonize pale Mlimani City, nilikuona mzee uko kwenye kimbelembele unatuvimbia hadi sisi waandishi. Hivi wanakuwaga Harmonize anawaambia kuwavimbieni hadi waandishi wa habari au vipi?
Hapana, hapana, hatuwavimbii waandishi wa habari. Mwandishi wa habari naye ana sehemu yake, umeona. Na mimi mwenyewe na mipaka yangu ya kazi. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Unajua sometimes ukiwa waandishi wa habari ukiwa wamekuwa wengi kidogo, inabidi wasogeze kidogo ili wakae katika position nzuri ili wapate kumhoji mtu vizuri, umeona. Kama kupiga picha wapate picha nzuri nini hivyo. Kwa hiyo lazima tuwasogeze kidogo yani. Kwa hiyo sio kwamba tunawavimbia, hapana. Yeah, kwa hiyo mtusamee kama mnaona mnavimbia.
Na msanii kama Harmonize huwa mnakuwa mnafanya naye kazi anapotoka kwenda tu kwenye matukio ama hata akiwa nyumbani kwake mnakuwa mko naye nani karibu?
Kwa bodyguard wake ambaye, kwa sababu ana bodyguard zake ambao wapo yani wale wa permanent, umeona. Si wengine wanaenda kupiga kama day worker. Yeah. Kwa ana bodyguard zake ambao wa permanent wale lazima wawepo pale. Kila ambapo anapokuwepo lazima wawepo.
Ndio.
Kwa ndio hivyo yani.
Yeah. Ni moja kati ya mtu pia ambaye watu wanakutumia sana kama ambavyo nimeeleza hapo awali.
Tofauti ya bodyguard wa sasa hivi ni ambao mnafanya kazi na wale ambao wanatumia kama wale mgambo. Nyie mnakuwa mnaaminika sana. Hii inatokana kwa nini wakati wale wanakuwa wanaaminika wana full jezi nini? Hapo kuna utofauti gani unaweza ukaeleza Watanzania?
Ujue mgambo ni mgambo, sawa. Na bodyguard, bouncers bodyguard, yani ni mtu mwingine ambaye naye ni wa tofauti sana. Unaweza kaniona ni bouncer hivi, lakini mimi mwenyewe na vitu vyangu vya pembeni ambavyo vya tofauti, au sio? Mimi naweza haya, kunaweza kawa mgambo afu asiwe na lolote, umeona? Kwa hiyo ndio maana naongeza nguvu ya nanili, wale wanakuwa ziada tu, lakini lazima uwepo na bouncer. Kwa sababu unaweza ukakamata mtu sometime ukatupa kule, kuna mtu mtukutu sana. Ndio vitu kama hivyo. Sasa yule mgambo ataweza atafanya nini sasa kama yeye?
Ndio.
Kwa ndio vitu kama hivyo yani. Kwa lazima uwepo na nguvu ya bouncer, kuwepo na nani wanapeana support.
Kwa hiyo hapo unaweza kusema kwa nguvu ya bouncer ni kubwa zaidi kuliko hata ya mgambo.
Sana. Sana.
Unaweza kumkamata yule mgambo.
Ndio maana sasa hivi bouncers ujue sasa hivi ana cheti chake.
Ndio.
Ana cheti cha mafunzo kabisa bouncer sasa hivi. Kwa tofauti na zamani, umeona. Hadi serikali imetuangalia, umeona kweli kazi tunaoifanya ni kubwa sana. Wakati tunafanya kazi kubwa, kwa nini wasitupe somo zaidi kutuongezea nanili, umeona? Ndio wameongezea kidogo, wametupa somo tena. Kwa hiyo sasa hivi tuna vyeti fresh yani, bouncer mjini anakuwa na cheti fresh.
Kwa hiyo sasa hivi ni ajira, vijana wengi sasa hivi wapige mazoezi sana ili mradi wapate hii ajira. Ama mnataka mwenyewe nyie ili mradi wengine wasije kuja kuharibu kazi.
Hapana, hiyo ni ajira. Mtu aipende mwenyewe. Uwezo kumforce mtu, labda kama wewe kukuforce kwa bwana ufanye labda hiyo kazi inakuwa ni ngumu, au sio? Ila wewe mwenyewe kama ukaipenda, da, hii kazi mimi naipenda, umeona? Unaweza ukafanya mwenyewe ukaona da, ngoja nifanye hii kazi. Kwa hiyo ukajituma kwa ajili ya wewe mwenyewe umependa. Da.
Na mpaka kufanya mazoezi mpaka kuwa kama hivi ambavyo ulivyo wewe, yani umevimba kiasi hicho, ni mwendo wa muda gani? Maana mimi na kamwili kangu haka na mimi nataka niingie bwana. Niingie na mimi nifanye na mimi niwe kama wewe ambavyo uko wewe bwana. Naweza nikatumia muda gani mimi na kamwili kangu nivimbe kama wewe hapo?
Hiyo bwana, mazoezi kwanza ni programu, cha kwanza hicho. Cha pili, wewe mwenyewe mazoezi sio kwamba ushawishiwe na mtu, uyapende mwenyewe. Kuna wengine wanakuja, unakuta anakuja gym lakini kwa sababu kaambiwa na demu wake afanye mazoezi. Umeona? Kwa naye ndio unakuta anakuja gym naye nini avimbe, umeona? Sasa kwa yule kwa sababu ni shinikizo la mpenzi wake, au sio? Kwa unakuta anapiga analalamika maumivu kwa sababu mwanzo unapoanza mazoezi yoyote yale, iwe ya kukimbia sio nini, umeona? Mwanzo lazima mwili uume kwa sababu nyama zikuzoea, kwa hiyo zile muscles zinavyotanuka zinakuwa zinauma, umeona? Kwa mtu unakuta kafanya kidogo kama siku mbili tatu kaona yale maumivu.
Amesema.
Kala chocho. Kwa ndio vitu kama hivyo yani.
Yeah. Na watu wengine wanasema kuwa wale kuna dawa ambazo wanazitumia ili mradi kutitimua misuli ili mradi avimbe vizuri. Hivi kuna dawa zozote ambazo mnazitumia kweli katika kazi zenu hizi?
Hapana. Kiasi kwamba nini? Wapo, sikatai, wapo wanaokula. Kuna sio dawa kusema labda namna gani, zile ni nutrition ambayo ni protein, umeona? Kwa sababu unajua ukiwa unafanya mazoezi ujue mazoezi yetu ni ya kipesa sana, tuseme ya kibosi yani. Kwa sababu inatakiwa ule vizuri. Umeona? Inatakiwa ule vizuri nini. Sasa unakuta kupata ile diet yote ya msosi ya kula kama body kutokana na mazingira yetu yalivyokuwa magumu, yani unakuta da mtu anashindwa. Kwa ndio maana unakuta mwingine anatumia zile protini zile ambazo tayari ni kila kitu kimechanganywa, umeona? Kwa sababu hapo ukiambiwa bwana inatakiwa upate samaki, ule sijui kuku sijui namna gani, umeona? Sasa mtu anapiga hesabu kuku kiasi gani, samaki kiasi gani, akienda apate vile vitu vyote vinavyotakiwa, mboga mboga hizo kwa wingi, unakuta hana kile kipato cha kukizi hivyo vitu, umeona? Kwa hiyo unakuta ndio mtu anaamua kutumia vitu kama hivyo. Wapo wanaotumia ndio, ila kwamba hata mwenyewe hapo ulipo ukitaka upige tizi, piga tizi hivi hivi kwanza. Umeona? Ukishapiga tizi hivi hivi utajiona tu mwili mbona unabadilika.
Ndio.
Umeona? Sasa hapo ndo baadaye unaweza ukajua sasa ufanye nini. Kula wengine mbona tunakula hivi hivi, umekula miogo yako nini, umepiga tizi, umekula miogo, umekutana na supu ya buku hapo umegonga. Maisha yanaenda.
Ndio.
Unakuta unavimba.
Nyimbo ya Harmonize Bedroom wakati unashuti wewe ulikuwepo kwenye nani moja, maana ni mmoja kati ya watu wa karibu sana ambao mnafanya kazi na Konde Boy kama bodyguard. Ulikuwepo siku ya inashutiwa nyimbo ya Bedroom?
Hapana, hiyo mimi sikuwepo.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nimesafiri kidogo, nilikuwa mkoa. Kulikuwa kuna msiba, kwa hiyo nilitoka kidogo nienda msibani hivyo yani.
Hivi umefanya kazi na Harmonize, ni mtu wa karibu, ni unavyomwangalia ni kijana wa aina gani?
Da, yule kijana yule ni mtu mwingine kabisa yani. Ni mtu ambaye anawapenda kwanza vijana wenzie. Alafu ni mtu ambaye niseme yani alichokuwa nacho yani anapenda kula na vijana wenzie. Yani sio mchoyo yani. Kwa hivyo
Ndio.
Harmonize ni kijana pia ambaye ameoa, yuko kwenye mahusiano. Lakini sasa hivi kama bodyguard unafanya naye kazi na Sadiki eti ametoka na video vixen wake, wameingia kwenye mahusiano. Tabia ya Harmonize kwa muda ambao umekaa naye wewe umefanya naye kazi, wewe unahisi kweli kabisa Harmonize ana tabia zile za kichibuchibu zile? Zile za kichibuchibu zile zipo zile?
Hapana, Harmonize hizo itikadi hana kabisa yani. Yule jamaa yani hana kabisa hizo itikadi. Kwanza anampenda sana mpenzi wake. Anampenda vibaya mno. Hapendi ujue hata security uwe karibu karibu naye sana. Hapendi kabisa ni. Kwa ndo vitu kama hivi. Yaani kusema si namna gani? Hiyo story tu.
Aje kukwambia siku moja bwana, nahitaji bwana ukamwekee ulinzi mpenzi wangu bwana, anaenda sehemu fulani.
Of course kumlinda tunamlinda ndio, lakini hapendi kabisa yani uwe karibu naye sana. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo hapendi, anaona hao vijana wanaweza kanizidi kete.
Na yule jamaa atakuwa hapendi sana sababu nasikia alimzinguaga Mwarabu Fighter bwana. Alimzingua Mwarabu Fighter kwa sababu pia alikuwa akitaka kujiweka pale kwa nani bwana, kwa Sara bwana. Kwa hiyo hichi kitu ambacho kizungumzia inaweza kake na ukweli bwana. Unahisi kwa nini Harmonize anakuwa anawaogopa sana bodyguard kukaa karibu na Sara?
Hamna, ujue Sara naye ni binadamu, ujue ni mwanamke, umeona? Ujue unaweza kaa ukampenda mtu, ujue hata mwenyewe hapo na mpenzi wako, ujue wakati una mpenzi wako ukaja ukakutana na demu mwingine huko tofauti na mpenzi wako, lakini ukija kucheki kimazingira, umeona, unaweza ukaforce, umeona. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo wanaogopa.
Jamani, mhofia nyewe sio watu wazuri sana nyinyi wazee wa kazi kazi.
Hamna, si tuko vizuri tu, hamna. Sema uoga wake tu.
Sasa bro, Sasa bro, mimi nataka ushare na Watanzania kitu kimoja cha mwisho ambacho unaweza ukawafungukia Watanzania kuhusu swala hili la bodyguard na jinsi ambavyo mnafanya kazi.
Si tunafanya kazi kiukweli, mtu yoyote akinihitaji, kwa sababu mimi sina ndoa. Unajua ndoa ni nini? Mkataba. Unajua ukiwa na mkataba ile ni ndoa. Kwa hiyo uwezo ukafanya kazi na mtu huyu na yule kwa sababu uko katika mkataba. Ndio maana watu wengi tunapiga nao kazi, hata akina Nay tumefanya nao kazi, mpaka kuna video mbona tumeshoot ile kuna video yake moja tulishutia Bagamoyo nini ile alisema ile.
Alisema.
Yeah. Kwa ndo vitu kama hivyo, ukiwa huna mkataba unakuwa kidogo huko huru. Bwana, moja vitatu nataka kufanya kazi na wewe. Kwa leo tunafanyaje? Umeona? Kwa ndo vitu kama hivyo. Mimi kiukweli Instagram napatikana kwa jina la Matias Sadiki. Sawa. Na FB hivyo hivyo ni Matias Sadiki kuisha. Namba zangu za simu kama mtu namna gani ni 0712 44 27 73.
Rudia tena namba za simu.
Ni 0712 44 27 73. Napatikanika Majitu Gym, ndo sehemu kubwa sana. Kajimu ukikangalia kajimu kenyewe yani ni kajimu kadogo sana, lakini ni jimu mama kwa Dar es Salaam. Yaani ni jimu mama kwa Dar es Salaam, jimu kubwa sana. Sehemu yote ile, hata kwenye redio kuna baadhi ya redio walikuwa wanatangazaga wenyewe baada ya kupenda kuona ama jamaa mbona anafanya gym loko hivi afu kuna vipande vya watu na watu wamesafiri, wengine wako South Africa wanaishi huko.
Nasikia katika watu ambao wametoka hapa hata Mwarabu Fighter amepigia hapa kazi, wakina Mudi Mnyama wamepigia, wamejitokea hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inakuza vipaji vingi sana vya maji, vya bouncer.
Yaani hii siwezi kuisemea sana. Ni loko gym lakini imetoa watu wengi vibaya mno. Sawa, wote ukiangalia unaambiwa sijui jitu la kale wakina Mwarabu wametokea hapa, ni kitambo sana, gym ni kubwa. Ndio maana nikasema ni gym mama kwa Dar es Salaam. Wakina Fike, sijui kama unampata Fike. Fike yeye kipindi hicho ndo yani wa kwanza kwa nanili mtunishaji misuli, bodybuilder. Umeona? Hii gym ipo yani wakina Fike hao ndo wazidi tu kuhamasisha, tunahamasishana nini hivyo yani. Kwa hiyo yani ukiangalia mpaka sasa hivi, angalia Fike sasa hivi kwa mle aliyokuwa nao. Fike anaishi mbele, anaenda Marekani kama nyumbani, umeona? Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Kikubwa tu discipline ujue, ndo kikubwa.
Bro, Matias Sadiki amezungumzia vitu vingi vingi sana. Sasa kikubwa ni kwamba ametaja namba yake ya simu hapo, lakini kwenye Instagram pia unaweza kumfuata kama Matias Sadiki na kwenye Facebook unaweza kumfuata kama Matias Sadiki. Hana mkataba na sehemu yoyote, sehemu yoyote anafanya kazi. Amekwambia anafanya na Konde Boy, anafanya na DiamondPlatnumz na wasanii wote ambao watamhitaji kufanya naye kazi. Lakini pia makampuni pia kama mnahitaji kufanya kazi na brother, yuko muda wote mnaweza mkamcheki. Ni mtu ambaye bonde la pande la mtu, amefanya kazi nyingi nyingi sana bro.
Mazoezi kiukweli, mazoezi yani.
Fanya kama sehemu moja wapo ya maisha yako, kwa sababu ujue wenzetu rangi nyeupe wanatuzidi kwa vitu kama hivyo yani. Unakuta asubuhi akiamka anafanya warm up ndo anaenda job. Lakini sisi kibongo bongo tunajiachia sana, umeona? Tunashindwa kufanya kutokana na sijui lifestyle yetu, lakini ujue mazoezi hata nusu saa, useme sina muda wa kufanya mazoezi. Nusu saa ni kubwa sana kwa sababu si unaenda na muda. Umeona, utafanya mazoezi kuliko hata yule ambaye ana muda wote yupo. Kwa mazoezi kidogo safi ni afya.
Sasa mimi nikipiga tizi afu mkinikuta kwenye anga zangu zile labda niko kwa Konde Boy, hivi mtaweza kunisukuma kweli? Nini bwana?
Inategemea upo vipi pale, sawa? Lazima tutambuane upo kikazi upo kivipi, umeona? Kwa sio kwamba kisa na wewe umevimba namna gani, hapana. Mbona hata kama bodi mwingine kaja labda sehemu labda mna issue zenu, sio? Alafu uko na customer wako. Kwanza cha kwanza kuwa na, yani ukiwa na customer wako, sio? Hata kama mimi nakujua wewe, nakukaushia. Sawa?
Kama mjui hivyo.
Nakukaushia au naweza nikakupa salamu fulani ya ishara tu, lakini sio ile kutoka pale nikaja nikakupa mkono. Kitu hicho hakiwezekaniki. Sema kuna bodyguard, basi ya bodyguard wanajisahau. Umeona? Kuna bodyguard fulani wanajisahau. Unakuta yupo katika kazi lakini anaanza kuongea na watu wa kule. Oya vipi? Si namna gani?
Kweli kabisa.
Umeona?
Na kwamba mazoea yanazidi sana.
Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana.
Ndio.
Ndio maana kwa mtu muelewa, kwa mfano kama wenzetu ndio labda tufanye labda mimi hapa labda na mgadi mzungu au mtu mwingine tu wa tofauti, au sio? Anayejiheshimu, anayejielewa. Akishaona hivyo, anaachana na wewe. Anaona sio bodyguard huyo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana kuna tofauti kabisa ya bodyguard na bouncer. Ndio maana Nay alisema kuna tofauti ya bodyguard na bouncer.
Na bouncer.
Umeona? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo bodyguard unajitambua, upo na customer wako, lazima uwe care na customer wako na yani mikausho yani, kwa sababu tukija mtaani huko kama utanichukia, wewe nichukia, lakini tukija mtaani bwana, kama ulinimind pale mimi nakuomba tu msamaha, hutaki kunielewa fresh, wewe tembea zako mbele. Umeona? Kwa sababu ambapo nipo na customer yule, inabidi niko care naye, umeona? Kwa siangalii vitu pembeni. Mimi naweza nikakupa hai wewe, kumbe wewe una ugomvi naye, au sio?
Bro, mimi nashukuru sana kwa time yako bwana. Bwana, ilikuwa ni exclusive interview na brother ambaye amefunguka vitu vingi sana kwenye kazi ya bodyguard Tanzania. Bro, asante sana.
Poa chief.
Poa poa.
Karibu sana.
Kazi njema bwana. Nitakuja bwana siku moja moja kuja kustua stua misuli kidogo.
Muda wote yani mimi nipo.
Poa bro.
Poa.
Poa poa. PTV Tanzania, my name is Ngovi Don. Thank you.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.